Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kuushuhudia katika dimba la Nelson Mandela ni mchezo ambao umekutanisha timu ya soka ya Tanzania Prisons dhidi ya timu ya soka ya Yanga, ikiwa ni mchezo wa kutafuta nani atakaye kwenda hatua ya robo fainali ya kombe la Azam Federation Cup. Ifahamike kikosi cha Yanga kimeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana kupitia kwa mchezaji Yacouba Songne. Lakini kwa upande mwingine katika mchezo huo tumeona kuna baadhi ya matukio ambayo yameweza kujitokeza, ambapo katika dakika ya 76 mchezaji wa timu ya soka ya Tanzania Prisons aliweza kusukumwa ndani ya boksi na kuanguka, na ile kupitia kwa wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania wanakuambia ilistahili kuwa penati ya halali, ambapo mshika kibendera line 1 kwa upande wake yeye ndiye angetakiwa amsaidie mwamuzi wa kati kwa kunyosha kibendera, kwa sababu yeye aliweza kuliona lile tukio kuhusia mchezaji wa timu ya soka ya Tanzania Prisons akisukumwa ndani ya boksi. Lakini kwa upande mwingine msikilize Benjamin Asukile kwa kile ambacho amekisema baada ya mchezo kumalizika.
Kwa upande wa Tanzania Prisons, nimeona ukiwa na hasira nyingi sana, lakini turudi kwenye mpira. Unadhani leo mmekwama wapi?
Sisi hatujakwama popote, ila kwa sababu tumeshindwa kucheza kwa sababu wenyewe walikuwa wametuzidi, kwa sababu walikuwa wamemuongeza na refa uwanjani. Kwa kama wameongeza na refa uwanjani, sisi hatuwezi, kwa sababu hatuwezi kumshinda refa. Wachezaji wa ndani tunawazidi. Kwa sababu refa ukiongea naye, wana refa yeye anasema mimi sijaona. Sasa kama refa haoni, kama ni kipofu, wanamwambia achezeshe nini mpira? Kama haoni, kama ni kipofu hawezi kuona matukio uwanjani. Kama kipofu basi wamwache nje. Unaona, asichezeshe mpira.
Lakini mmefungwa goli halali.
Goli tumefungwa ni halali. Lakini angalia penalti ile, tumepata penalti ni hataki nani? Sasa hebu niambie. Refa ukimuuliza anambia mimi sioni. Sasa kama ni kipofu haoni, anachezesha mpira wa nini? Wamekuja walikuwa wanapiga simu muda wote, wanatafuta watu walete hela milioni 40.
No, tukiachana na hayo Asukile.
Subiri kwanza, ni mambo ni mambo ya kimsingi wana.
Uoni kama hili la refa limewatoa mchezoni?
Kama ndo sababu ya kunani, kama mpira ungekuwa fair, mpira ungekuwa kwa chela. Unajua mtu ashinde kihalali, au sio? Tunakubali wameshinda, lakini mpira washinde kihalali. Wanatumia gharama kubwa afu wanataka kulazimisha kushinda. Unaona? Wanaenda kuchukua wachezaji huko nje ili waje kucheza mpira, lakini wanashindwa kucheza mpira, wanatumia.
Ni refa, lakini wewe malalamiko yako ni refa, lakini
Mimi malalamiko yangu ni refa.
na
Refa kama haoni, kwa nini kucheza mpira kama kipofu?
Benjamin Asukile, mimi nikushukuru na.
Yes, umeweza kumsikiliza. Huyo ni team captain wa timu ya soka ya Tanzania Prisons. Huyu ni mlinzi Benjamin Asukile. Kwa upande wake hajafurahishwa na matokeo ambayo kikosi cha soka cha Yanga na Tanzania Prisons, matokeo yaliyotokea. Kwa upande wake ameweza kuwalaumu waamuzi, na kwa upande mwingine kuna issue ya milioni 40 hapo imeweza kujitokeza. Kwa upande mwingine la hiyo haijafahamika kiundani zaidi imekaaje, lakini kwa upande wa Benjamin Asukile ameweza kuongea na tukamshuhudia mwandishi wa habari akimkatiza. Sasa baada ya Benjamin Asukile kuongea maneno hayo, tumemshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kutoa neno kuhusiana na issue ya milioni 40. Manara ameweza kuposti kipande cha video kikionyesha Benjamin Asukile akiongelea issue ya milioni 40, kisha akaandika hivi: sijaelewa kwa nini mtangazaji kamzuia huyu mchezaji asimalizie maneno yake hayo ya milioni 40. Mbona mechi na Simba mlimwacha akazungumzia pira gwaride? Nataka niwaone wale wachambuzi wanaotoa tuhuma kila siku kwetu kama hili wataliongelea. Hizi ni tuhuma nzito mno na pa kuanzia tunapajua. Milioni 40 inasemwa wazi wazi, kisha inataka ifunikwe kama lile kombe la Mwanaaramu. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara. Basi kwa upande mwingine, na wewe dondosha maoni yako kuhusiana na hicho ulichokisikia kutoka kwa Benjamin Asukile. Kwa upande wao wanalia na refari alichokifanya, wanaona kwamba walistahili kupata ushindi siku ya leo dhidi ya Yanga na si Yanga iliyostahili kupata ushindi. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.